Asifiwe Yesu. Waimbaji nendeni kwa kazi. Amina. Hakika Yesu ni mwema ndani ya maisha yangu, nimemwona akiwa akinipigania, akinishindania. Hakika kama mwanadamu ni mengi tunapitia, mengi tunayaona, mengi tunayasikia, lakini hiyo yote ni sababu ya kwenda Yerusalemu. Amina. Hakika mpendwa, katika safari ya wokovu si rahisi, ama si vile tunavyoichukulia. Amina. Katika safari ya wokovu kuna mapigo mengi, kuna njia nyingi. Je, wakati unapopigwa hulichukuliaje? Ama wakati unapopitia hujichukuliaje? Ama wakati ulipo ni kitu gani kinakufanya ukae na ubaridi ndani ya Yesu? Amina. Maana hakika Yesu ni mwaminifu kwa kila mmoja, lakini matendo yetu sisi yanatufanya tunakuwa mbali naye, lakini Kristo kwake anatutaka tuwe karibu na yeye ili awe mtetezi wetu wa karibu. Amina. Ujumbe wa leo ni kwamba nataka nikizungumzia kwamba katika roho ya mwanadamu, maana Yesu aliumba vyote, lakini chenye msingi zaidi ni roho ya mwanadamu, ambayo hata madaktari wamejaribu kung'ang'ana nayo, lakini hata leo hii hawajajua roho ya mwanadamu ni kitu gani. Amina. Wamejaribu kusoma katika kila mambo, wakajaribu kufanya utafiti wao, lakini mwisho wake hawajajua roho ya mwanadamu ni nini ndani mpaka leo. Ndiposa nataka ujumbe wangu ni kwamba wewe ni nani ndani ya Yesu, ama wewe ni nani? Amina. Na wewe ni nani ni kwamba hiyo roho yako ni nini ndani yako? Amina. Sijui wapendwa mnanipata. Nataka nizungumzie leo kuhusu roho ya mwanadamu. Sizungumzie yaliyoko ya nje, maana ya nje ni mengi. Amina. Unaweza kuwa kila siku mwanadamu wewe unabeba mwili wako kuleta mahali hapa, lakini roho yako iko mbali na hapa. Amina. Ama mwanadamu wewe uko pale ulipo, lakini roho yako imekutoka, na Yesu anaangalia roho ya mwanadamu. Amina. Ndiposa nataka tuende tu kwa upole na tena kwa haraka kidogo kwa kukomboa wakati, na pia uangalie roho yako siku ya leo umeiweka katika kiwango gani, ama umeiweka mahali wapi. Amina. Ndiposa nataka ujitambue wewe ni nani ndani ya Yesu. Amina. Twende katika maandiko, katika kitabu cha Mathayo. Mathayo kifungu chake cha 5 mstari wake wa 13.
Kitabu ni Mathayo mlango wa 5 mstari wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu.
Amina. Hapa neno linatuambia sisi ni chumvi wa dunia. Waliookoka wamebarikiwa kuitwa chumvi, ama wamebarikiwa kuitwa wateule na kutembea sawasawa na Kristo. Amina. Na kufanya mambo sawasawa na wateule, na kufanya roho yako iwe sawasawa na Yesu. Amina. Lakini kama wewe ni mteule, ama kama wewe uliteuliwa na Kristo, lakini bado mwili wako unaendana na mambo ya kidunia, my friends, je, hiyo chumvi itafanywaje? Ndiposa Yesu anasema heri mtu yule asiyejua neno na kuwa baridi kabisa, lakini unapojua neno uwe moto zaidi. Kwa sababu gani? Heri mtu yule asiyejua neno atembee katika dhambi, ama kana kwamba umejua neno wewe utembee katika neno. Amina. Na hapo wapendwa, ndipo tunapokosea. Utapata mteule amejua ukweli, baada ya ukweli atembee nao katika Kristo, ama atembee nao katika umati wa watu, ama atembee nao katika nyumba yake, atembee nao katika umama wake, atembee nao katika ujana wake, lakini utakuta mtu yule anatembea kidunia. Amina. Sasa wokovu wake ameufanya wa msimu.
Kufanana na Kristo, bali anatambua mwili wake. Amina. Hakika mpendwa, ndio maana nikwambia wokovu si kitu rahisi. Unaweza kuonekana katika mwili huu haufai, lakini ndani ya roho yako ulichokibeba ni tamanio mbele za watu, kwa sababu unaenenda kulingana na Kristo jinsi alivyo, unafanya kulingana na Kristo jinsi anavyostahili ndani ya moyo wako. Amina. Mnenaji, acha tukanende na maandiko.
Mstari ni wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. 15. Wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Amina. Yaani hapa Kristo anatuambia basi kama wewe ni mteule, huwezi acha uteule wako ukauweka chini. Kuweka chini ni kwamba hautambulikani. Amina. Maana ni kama vile unavyowasha taa na usiku, alafu ile taa ukaiweka chini ya mvungu. Je, itakuletea mwangaza? Hakuna mwangaza utakupa. Ile tu ni giza litakaloendelea ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo ndani ya moyo wako kama kuna taa, na ile taa ikiwa ni uwepo wa Yesu Kristo umovaa ndani yako, lazima kutembea kwako kufanane na Kristo mwenyewe. Lazima kunena kwako kuwe ndani ya Yesu ili taa yako ikang'ae. Amina. Unajua watu waliambiwa ukiwa umeteuliwa lazima uvae nguo ndefu. Basi tumevaa nguo ndefu tukasahau roho yetu kuitakasa. Hapo ndipo tulichanganyikiwa mpendwa. Utapata mtu ni mtakatifu kabisa, nguo yake ni ndefu, hata ukizidi kichwani na kilemba, lakini kilichoko ndani yako utashangaa my friends, si kile kilichoko ndani ya mwili wake. Amekuwa amejivisha utu wa nje, lakini wa ndani bado unanuka. Kwa hivyo lazima tukatambulikane wapendwa, na kinachotambulikana ni kile kilicho ndani yako. Tusiwe watu wa kusema tumeteuliwa, tumeteuliwa, tunangoja kwenda Yerusalemu. Ikiwa ndani yetu tumebaki tukichunana, ikiwa ndani yetu tumebaki tukisemana, ikiwa ndani yetu tumejaa chuki na mahangaiko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatujakombolewa. Kumaanisha njia ndiyo tumeifuata, lakini ndani yetu tumebeba wadudu. Na huyo mdudu ni wewe mwenyewe binafsi ndio utakayemtoa, maana yuko ndani ya roho yako. Lazima wapendwa tukabadilike. Lazima tutembee na wokovu wa sawa, ili Yesu anasema heri wawili watatu wanapokutana, lakini kweli yao iwe kweli na ndio yao iwe ndio na la yao iwe la. Yesu anapenda watu kama hao. Leo hii wako wapi? Tumebaki tukipanga kesho utasikia barabarani, kwa sababu wokovu wetu umejaa chachu, kwa sababu wokovu wetu hauna huruma ndani ya wateule. Kwani nataka Yesu atuzungumzie namna gani? Yesu anasemea tembea nami, nami nikae ndani yako, niweze kukutumia na kutenda mambo makuu na magumu msiyoweza. Lakini hivyo haviwi kwa sababu tumekuwa na ukejeli ndani yetu. Lazima kama Kristo tuwe nuru ikawake ndani ya nyumba zetu, tuwe nuru ikawake ndani ya watoto wetu, tuwe nuru ikawake hata kwa njia. Amina. Wokovu si Jumapili. Mimi husema siku zote Jumapili huwa ni fashion. Hii Jumapili huwa ni fashion. Ndiposa Yesu hata sitakuja, sidhani kama atakuja na Jumapili. Atakuja katikati ya wiki. Hapo ndio tutalia na kusaga meno. Maana sivyo tulivyo wapendwa. Wakristo tumesinzia. Tumebaki na siku moja ya kujiita watakatifu. Sasa ukitembea makanisa mengi ni vilemba tu. Na wazee tai zimejaa kweli, wamefura kwa viti. Lakini ndani yao wako na madudu. Kwa sababu wanaangalia kilichoko cha nje, lakini Yesu anaangalia mtu aliye ndani. Nimalizie mstari wa 16.
Mstari wa 16 inasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni.
Amina. Vivyo hivyo nuru yenu nionekane kwa matendo. Amina. Ukishaweka mtu wa ndani kuwa safi, sisi tutakujua kwa matendo. Hatuangalii mavazi ama hatuangalii ati nywele na nyoa ni fupi. Hata matendo. Matendo ni kinywa chako Ana turn, anaenda zake. Kwa nini tusifananishe na yeye? Kwa nini tusifanane na mdudu kama yule? Akiwa hana macho, lakini sensi zake aliumbwa za kutubu ili afike salama mahali anakoenda. Maana wewe unayemgusa anajua ndio askari wake katika roho yake, yani ameumbwa hivyo. Wakati anapoguswa ameona nimepata security, naweka pause, nikishaweka pause nina turn, narudi mahali natoka. Lakini sio sisi. Sio sisi. Mtu anakuwa kama inge. Inge nakwambia hata kama ni usiku, ukimdara tu anakung'ata tayari. Isijalishi ni siku ni wakati gani. Hajui una nguo huna nguo, anatafuta njia ya kupambana na wewe. Na ukimwangalia ni mdudu, hata mwenyewe unaweza kucheka. Na ukimshika vizuri unamkamata na mkunja kabisa. Lakini hajitambui, anajiona eti amefura, analeta hasira. My friend, hasira hazitupeleki popote. Hasira hazipeleki kusanyiko popote, ama hasira hazitupeleki kuingia mbinguni. Lazima uketi ndani ya uteule, uulize Roho, ni kitu gani nataka nitende, ama ni mambo gani nataka nifuate, ni kitu gani nataka nienuke, ili Yesu anionekanie ndani ya roho yangu. Amina. Situende katika kitabu cha Yohana. Yohana 8:12.
Kitabu ni cha Yohana 8 mstari wa 12. Inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Amina. Hiyo swali Yesu aliulizwa na Mafarisayo wakiwa wanamwangalia, wakawa sasa wanamuuliza. Yesu akawajibu, mimi ndimi nuru, na yule anayenifuata hataingia kamwe gizani, kwa sababu Yesu ndiyo nuru. Hakika mpendwa, lazima uwe nuru. Kama wewe ni mteule, kuwa nuru kwa nyumba yako, kuwa nuru kwa watoto wako, kuwa nuru hata kwa kanisa. Unabeba kusanyiko, naenda wapi? Mbinguni. Lakini ukiruka part moja, my friend, una wokovu. Eti unaruka part moja, nyumba yako, unapenda nyumba yako, upende watoto wako, unapenda kanisa, uende Yerusalemu, umeanguka. Unapenda watoto, upende nyumba yako, unapenda kanisa, uende Yerusalemu, umeanguka. Yesu anasema matendo yako yafuatane, kumaanisha ni huko. Madhabahu ya kwanza ni nyumbani kwako. Amina. Madhabahu ya kwanza ni nyumbani kwako, ndiposa kila nyumba haikosi kitanda, na kama hakuna kitanda kuna mattress. Yaani imeacha space kwa gap ya floor, unapanda juu. Kama huna kitanda ndugu, una mattress, na kama huna mattress una mkeka. Huwezi kuniambia unalala chini kwa floor. Na hiyo ndio madhabahu yako. Je, hiyo madhabahu yako ni chukuliaje? Hiyo ni nuru ama ni giza? Na kama madhabahu yako ya nyumbani ni nuru, hata hapa unaangaza. Na kama madhabahu yako ya nyumbani yana amani, hata hapo utaleta amani. Na kama madhabahu yako yana upendo, hata hapo utaleta upendo. Huwezi sema wewe ni malkia eti unarukaruka. Yes, shetani mwenyewe anarukaruka mbinguni, ni kitu gani alipata? Sasa alishushwa katika dunia, akaambiwa sasa huangazi, ndio unajua kuimba, ndio una mambo mengi unafanya, lakini nakwambia huangazi tena wewe, kiburi kimekupanda, utarudi wapi? Duniani. Naye akasema sivyo, mimi nitaenda peke yangu kupeleka ujumbe, lazima wale uliowaunda nitawatingisa, ili tuwe wafuasi wengi, tuingie katika motoni tukiwa wengi. Kwa hivyo shetani yuko hapa kutafuta wengi wa watu, ndiposa anatumia kila mbinu. Na hakuja kwa wale waliopotea, alikuja kwa wale wanaojiita nuru ili kuzima taa zao na kuwabeba waziwazi. Amina. Kwa hivyo jamani, lazima tuenende katika nuru. Hebu tuendelee na maandiko tuone Mafarisayo jinsi walivyosema.
13. Basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli. 14. Yesu akajibu akawaambia, mimi ningawa Niendako. Lakini ninyi hamjui nilikotoka wala niendako.
Amina. Hapa Yesu aliwajibu kweli kabisa, na wale Mafarisayo nayo wakanena ukweli, maana walijiangalia katika mwili huu, sisi hatuwezi. Unajua hapo ndipo wateule wanaanguka, ama hapo ndipo wateule mnakosa kujiamini katika kusanyiko. Mafarisayo wakamwambiaje? Hebu acha niendelee na nisome kidogo. Ende soma hapo.
13 inasema, basi Mafarisayo wakamwambia, wewe unajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wako si kweli.
Amina, acha tuende polepole. Mafarisayo wakamwambia, mbona basi wewe unajishuhudia mwenyewe na ushuhuda wako wewe si kweli? Maana sisi tunakula tunashiba, na hiyo hali tunaipata sisi tunajua sisi wenyewe. Waona sasa, kwa sababu walienda katika hali ya mwili, hawakujua katika Yesu yuko katika hali ya kiroho. Ndio maana akasema, ndugu yangu unadanganya wewe, huwezi sema umeokoka hapa duniani, hujaniambia kitu, maana navijua mwenyewe, lakini si vile vyako my friend, si vile vyako unavyovipata wewe, maana kila mtu anavyo Yesu alivyompokelea ndani ya roho yake. Ndio maana Mafarisayo akamwambia Yesu, Yesu unatudanganya, itawezaje jishuhudie mwenyewe ya kwamba hii dunia unaiweza, ila hali sote tunaishi hapa, tunalala sote, imagine tunakula tunakunywa. Yesu akamwambia, nyinyi hamjui kwa sababu hamjitambui mlikotoka na hata mnakokwenda pia hamkujui. Bwana, kwa hivyo huwezi jaji wokovu wa mwenzako kama hujui ni Yesu ni wapi alipomshikilia na Yesu ni wapi alipomweka na ni wapi anapong'ang'ana kuingia Yerusalemu. Hapo ndipo tunachanganyikiwa. Tunabaki kujiuliza, je, yule ana wokovu wa sawa? Hata anachuna mwenzake. Vipi yule wokovu wake? Uona magnet ya kupima wokovu wa mtu? Angalia Yesu wako mwenyewe ni vipi ulivyombeba, hilo ndio jibu utapata. Ndiposa akajibu Mafarisayo direct, mimi si vile mnavyonifikiria, nina uwezo wa kujishuhudia mwenyewe kwa sababu matendo yangu na njia zangu na kinywa changu na nguvu zangu, mahali ninapotembea, mimi mwenyewe ndiye ninayejua. So jipigie makofi my friend. Anasema wewe mwenyewe ndiwe unayejua wokovu wako, na sai anajua ni wapi umeangukia. Amina. Ukijua hilo tu basi utakaa na wokovu wa kweli ukitembea katika anga zinazompendeza Yesu. Tuendelee, malizia.
Mstari ni wa 14. Inasema, Yesu akajibu akawaambia, mimi ingawa ninajishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli, kwa sababu najua nilikotoka na niendako, lakini ninyi hamjui mlikotoka wala hamjui nilikotoka wala niendako.
15 malizia.
Mstari wa 15, ninyi mwahukumu kwa kufuata mambo ya mwili, mimi simhukumu mtu.
Amina. Nyinyi mnahukumu kwa sababu ya kufuata mambo ya mwili. Mwili huu wa damu na nyama utakupeleka wapi? Pako na judge na kuhukumu mwenzako kwa ajili ya mwili. Je, unajua ndani ya roho yake ni kitu gani ameweka? Hapo ndio tunachanganyikiwa. Tumebaki na ushirikiano wa maneno kwa sababu ya kujaji wokovu wa mtu. Acha leo nikutoe mahali my friends. Wewe ni nuru mwenyewe binafsi. Wewe ni nuru katika roho yako. Popote unapotembea na unapotoka, wewe mwenyewe ndio unajua. Tusihukumiane kwa sababu ya mwili huu, eti unakula viazi na mimi nakula viazi. Wewe umeshindwa na mwili wako eti mimi kama nilianguka mwaka jana, yule ataniambia nini kwa miaka 4? My friend, shauri yako. Utashangaa siku ya mwisho. Ulianguka, omba rehema upande juu. Lakini sasa tulianguka, mimi nilishindwa, mpaka na wokovu wa nusu nusu. Unaenda kujitegeshea na kuangalia vipi anga zikoje. Unaangalia anga wewe. Unaangalia anga wewe. Anga ina mwenyewe, usijidanganye. Sasa si wakati wa kudanganyana. Angalia mwenyewe nafsi yako, je, inaenda vipi? Wakati ukitambua hivyo, utakaa na wokovu wa utulivu na wokovu wa sawa, na utajifananisha kama chombo Mimi Jongoo huwa nampenda sana. Jongoo huwa nampenda. Na kama kuna vitu vimenifanya nipambane katika maisha yangu na nikamwona Yesu, ni hali ya kukaa kama Jongolo. Wakati kuna vita, kaa utulie, step down. Waache tu. Wahangaike wenyewe, wanatafunana wenyewe huko. Wakimaliza, Roho atakwambia nishatuliza, nenda. Na hapo ndipo penye uzima. Lakini unapambana na wao hutawaweza. Waweza sema ni mmoja, kumbe wako wengi, wako ndani yako. Utawaweza wewe. Lakini ukitulia, wanatafunana wenyewe, ila hali hawakuona, hapo ndio utakapopona. Amina. Kwa hivyo lazima twende katika na wakati wa sawa. Twende katika kitabu cha Waefeso. Waefeso 5 mstari wake wa 8.
Kitabu ni Waefeso mlango wa 5 mstari ni wa 8. Inasema, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Amina. Neno linazidi kutuambia, kwa maana zamani mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa watu wa nuru. Enendeni katika nuru. Unajua hapo ndio tunakosa kuelewa. Yesu anajua ni kweli ulitenda dhambi. Yesu anajua kabisa. Na alipojua kwamba sote tunatembea na dhambi, ndio maana akaomba ombi hili. Ndiyo zamani mlifanya, lakini ukishamkubali Yesu unaachana nazo. Ukishaachana nazo unaenda kama Yesu mwenyewe, unatembea. Lakini kama uliachana nazo na bado unang'ang'ana kufikiria. Unajua hapo sasa kufikiria ni nini? Kukaa katika roho, unakaa. Unajua mafikirio yanakuja kwa mtu kukaa peke yake. Wakati unakaa peke yako, utakuwa unafikiria mahali ulikotoka, shetani atakupeleka huko. Lakini je, hali hiyo utaibadilishaje mwenyewe? Ukiwa uko katika mtu wa namna hiyo, unapokaa peke yako, unaona roho inakupeleka huko mahali kwako kwa zamani, kitu ambacho takusisitiza, unaweza ondoa vitu kama hivyo. Unatakana uwe mtu wa kuimba saa yoyote, wewe imba. Maana nikikwambia soma, waweza kuwa napika. Unajua wengine utekwa nyara hata kwa jikoni wanapika. Mtu anapika, amepeleka huko, anafanyishwa vituko. Kwa hivyo kitu chenye kinakuwa rahisi pale, kuwa mwepesi wa kuimba. Kabla hujavamiwa wewe imba. Imba tu. Achilia roho yako na kuimba. Maana hizo zimekula watu wengi. Wakati ukijiona ni mtu wa kujisahau sahau, wakati unafua, unabebwa, unapelekwa mahali, kuwa mwepesi wa kuimba. Unapoimba mahali pale, nyimbo zimeisha, omba. Maombi ni popote pale. Kuwa mtu wa kuachilia maombi. Unaomba tu polepole, unaomba tu polepole, na pale ndipo anga zako zinafunguka polepole na yale mawazo yanapotea polepole, ndiposa utaweza kupata nguvu ya kukaa hata miaka 10 ukiwa jangwani unamtafuta Yesu. Lakini bila kufanya mazoezi haya, my friend, utaambiwa Yesu anaweza, unabaki kushangaa, Wewe Yesu jana mahali alimpeleka, uongo. Ni muongo. Lakini kwa sababu zile njia zako unazozifanya haziendani, unaacha shetani akubebe, akupeleke mahali ulitoka zamani, wewe na marafiki zako mnafanya mambo ya ujinga. Kwa hivyo nataka utoke huko, na utatoka ni kwa ajili ya kuimba, utatoka ni kwa ajili ya kuomba pole pole. Pale ndipo Yesu atakupatia roho ya kuvumilia ama roho ya kunyenyekea. Amina. Acha tukanene na maandiko. Endelea.
Mstari ni wa 9. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki 10. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana. 11. Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Amina. Ndio maana nakwambia hapa uwe mtu wa kuomba, kwa sababu kwa kuwa tunda la nuru ni katika haki na kweli. Unatembea katika haki na kweli, na usienende na mambo yanayozaa giza tena. Na kama utatembea na mambo yanayozaa giza tena, uwe mtu wa kuomba na kusifu ndani ya roho yako. Amina. Ukiambatana na hayo, Yesu atazidi kukutumia. Amina. Wewe unafikiri Yesu ni rahisi kuangusha mtu? Yesu si rahisi kuangusha, ni wewe mwenyewe ndio unajiangusha. Wewe mwenyewe ukikataa kutembea na Yesu katika roho, ukiwa unatembea na Yesu katika mwili, utelezi wako ni mkubwa, my friend. Utaanguka vibaya. Lakini kama unatembea na Yesu katika roho, roho ni vigumu. Roho imeshinda mwili. Heri wokovu wako uweke akiba ndani ya roho, lakini usiweke wokovu wako akiba ndani ya mwili huu. Huu mwili ukishiba unajisahau tayari. Shida yake huu ni njaa. Wewe ukiwa na njaa utakupeleka mbio wewe. Mwanzo ukiupatia sima na kuku au umerelax. Tena mwambie kikombe cha supu hichi unywe basi unatulia kabisa, hauna kelele tena. Sasa pale kama wokovu wako hauko katika roho, si hata kuanguka unaweza anguka wewe, ama kuangushwa unaweza angushwa. Maana tamaa labda ni ya pesa. Mama umepata jibaba, unaenda hoteli pale, yaani unaenda nunua nyama bucha, yule jamaa anakuangalia na kupiga rada, takuongeza kilo 1 wewe. Asante. Wewe ni asante wewe. Tena asante ya haraka. Maana ni mwili ndio utaenda kuwa na starehe, lakini anachotafuta ni kile cha ndani. Wote una mzee wako akitaka kwenda bucha sema acha niende mimi, maana najua nyama zitaongezeka. Achana na hizo tabia. Enenda katika roho. Kwa kuenenda katika roho ni kutosheka na kile ulicho nacho. Ukijaliwa na roho kutosheka ndani ya maisha yako, hakika mbingu utaiona. Lakini ukiwa mtu wa kubebwa bebwa ovyo ovyo, mbingu hautaiona. Amina. Mimi nitaachia hapo, tutakuja tuendelee baadaye. Tusimame, muda hauruhusu. Tusimameni tuombe.